Naitwa Simon Karanga nikiwa FKF CEO Kakamega County, na ligi yetu ya Kakamega County inaanza tarehe 7 Jumamosi hii Mwitoti Primary, Mumias East. So kutakuwa na launch, that is Bunge FC versus Thunderstorm FC. So hiyo ligi wale wamejiandikisha, fixture imetoka, so hakuna kujiandikisha tena. Pia ningesema kwamba wale ambao hawajajiandikisha kwa branch league, kuna sub branches zetu 12 Kakamega hii. Nitasihi wale hawakupata nafasi kwa branch league wajiandikishe kwa wingi kwa sub branch, ili kila timu iwe kwa league na waregister players kwa system ya FIFA Connect. Hapo hutaibiwa mchezaji wako. Kwa kweli ukiwa na FIFA Connect na unacheza ligi, hakuna vile mtu ataiba mchezaji wako, na ikiwa atachukuliwa na timu za juu, utakuwa rahisi kubargain ili wakulipe kitu kidogo, kwa sababu yule mchezaji atakuwa wako halali na ako kwa system yako. Kwa hivyo nitasihi timu zote ambazo hazijajirejista na branch yetu ya FKF Kakamega branch wajirejiste na sub branches zetu zote za Kakamega. So mimi kama CEO nahimiza kwamba teams ambazo bado, pia nasisitiza tu kwamba uhakikishe uko kwa sub branch yoyote ile, ili jambo lolote likitokea, zawadi yoyote ikitokea, utatetewa ili upate zawadi yoyote kwa kuwa uko kwa sub branch ama uko kwa ligi yoyote. Pia nitasema kwamba sisi kama Malava tumepoteza mzee Mkaramoja, tusema pole kwa familia. Pia one of our players Homeboys amepotea, tumempoteza na ni huzuni kwa familia. Nasema tu ni pole. Mimi kama CEO kwa niaba ya Federation ya Kakamega nasema tu pole kwa familia zote mbili na Mungu awabariki sana. Za Kakamega nyingi hasa huwa zinakuwa affiliated kwa federation, na mara nyingi federation ndio inasimamia hizo tournaments, na mara nyingi tournaments huwa zina identify talents. So timu fulani ikishaona mchezaji fulani kwa tournament, inachukua huyo player inamleta kwa timu yake ya ligi na wanaenda kunurture in different teams. So tournaments pia huwa zinasaidia teams kupata talents. So the tournaments will identify, coaches will identify a talent from tournaments na wanachukua hao players wanaweka kwa timu zao. Today we are planning to have a welfare to bring together all the former players so that we can assist them in future, but currently we don't have any. But German has been talking about it, so in future we shall have that welfare to recognize the former players, especially wale wa Kakamega. But currently hatuna.